Steve Barker anaitengeneza Simba, si ndio? Lakini ukiangalia Simba anavyoitengeneza, vipande viwili kashavipata, ishu kipande kimoja na kipande kimoja pembeni tayari kashaanza kukipata, shida pale kati. Ndio maana ukiangalia Semfuko alivyocheza na Maema, unaweza kusema kama walikuwa na muendelezo wa kucheza mechi za ligi. Umeona? Ukimwangalia Vedatus alivyocheza na Mbegu, unaweza kusema kama wana muendelezo wa mechi za ligi. Umeona? Ukimwangalia alivyocheza Mligo na Shomari Kapombe, unaweza kusema kama wana muendelezo wa mechi za ligi.
Alicheza jana Duchu. Duchu akaingia sasa.
Duchu aliingia sabu baada ya kutoka Kapombe. Naye Duchu vile vile kaenda kucheza kwenye kiwango kikubwa. Ndio maana nikakwambiaje, ukianza nyuma mpaka kati tunafanya makosa tukatai. Hilo halipingiki, tunafanya makosa, lakini sio ya kujirudia au sio ya mfululizo.
Na sio mpira
Lakini mbele makosa ya kujirudia na ya mfululizo yanaendelea, yani kwenye idara ya umaliziaji.
yanaendelea pale pale.
Kwa hiyo kiwango unachotuuliza wewe cha Maema alivyocheza na Semfuko ni kiwango kilichokuwa kizuri. Kwa sababu gani? Timu ishaanza kuimarika. Unajua timu ikiimarika, hata wale wachezaji ambao wasiopata nafasi wakijitambua, ukiwapa nafasi unaweza kusema kama wao walikuwa wanapata nafasi.
Kama walikuwa sehemu ya
Tushaiona Yanga hiyo, wakina Mkane walikuwa wanamaliza mechi, wakina Faridi Musa walikuwa wanamaliza mechi, walikuwa wapate nafasi. Kwa sababu gani? Yanga ilikuwa ina muunganiko. Hata mchezaji asiyopata nafasi ukimpa kidagaa anakupa, ukimpa sio kidagaa mechi ngumu anakupa. Sasa sisi tushaanza kupata hiyo cream kuanzia nyuma na kati, ila pale mbele kwenye sehemu ya riziki, sehemu ya kuimbwa bado.